Ripoti kutoka ndani ya Simba ambazo zimenifikia mezani muda huu ni kuhusiana na maandalizi kuelekea Simba Day ambayo inakwenda kufanyika hapo Septemba 10, ambapo Simba ndo siku maalum kabisa ya kuwatambulisha wachezaji wao wanaokwenda kushirikiana nao katika msimu ujao wa mashindano 2025 2026. Ahmed Ally, semaji la Kafu, anapenda kujiita hivyo, amekuja akaweka maneno kuelekea Simba Day ambayo kila siku inapoitwa leo basi kunakuwa na jambo jipya ambalo linaibuka. Kumbuka kwamba zimebaki siku chache kweli kweli kuelekea kilele chenyewe Simba Day. Na Ahmed Ally amesema kwamba mpaka hivi sasa maandalizi yanaendelea vyema kabisa, na kocha Fadlu Davids naye pia anaendelea vizuri na kikosi, na tambua wazi kwamba Simba imekwisha kurudi kutoka nchini Misri, imekuja hapa Tanzania kwa ajili tu ya maandalizi ya timu ya Simba na wale ambao pia wachezaji ambao labda wameitwa kwa timu ya taifa kwa ajili ya FIFA break. Kumbuka pia timu za taifa sasa hivi kuna wachezaji timu tofauti tofauti za taifa zimeshaita vikosi, si ndio? Mfano hapa Tanzania na vitu kama hivyo. Sasa wale wachezaji ambao wameitwa of course wanakwenda kwenye kucheza kwenye timu zao, lakini baada ya hapo wanarejea. Sasa kuelekea Simba Day, Ahmed Ally amesema kwamba kama Simba wamejiandaa kuhakikisha kwamba hawaangushi mashabiki wao, wameshaandaa wasanii wa kutosha ambao watatumbuiza siku hiyo. Lakini vile vile upande wa DJs wameshaandaa ma DJ wa kutosha ambao watatumbuiza siku hiyo, na ameeleza wazi kwamba msimu huu wanategemea kuja na jambo ambalo litakuwa ni jipya, na hiyo itakuwa ni surprise. Hajataka kusema ni kitu gani. Na nikwambie tu kwamba baada ya kuwa Simba wamefanya shughuli yao, mechi ambayo itakuwa inafuata ni ngao ya jamii ambayo watakwenda kucheza na Youngafricans. Bado uwanja haujatajwa kwamba itapigwa uwanja gani, na baada ya hapo sasa mechi za CAF Champions League pia zitakuwa zimekwisha kuanza, na hapa ndipo sasa Simba upana wa kikosi unatakiwa kuonekana. Bwana, na Simba msimu huu wamesajili kweli kweli. Mfano eneo la ushambuliaji tu unaona pale kuna Selemani Mwalimu, kuna mchezaji kama Steven Desse Mukwala, kuna unaona pia eneo la ushambuliaji yupo huyu mwamba mwenyewe anajiita Simba kwa maana ya Soa, lakini pia yupo, of course timu ni kubwa sana pale eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo unaona kwamba na pia amejipanga. Ni kipi sasa kitafanyika Simba Day kama ambavyo amesema Ahmed? Tusubiri tuone hiyo Septemba 10.